Jumanne asubuhi, jumba la mikutano la KICC ndiko mahali ambapo shughuli za kuhesabu kura zilikuwa zikifanyika. Ulinzi ulikuwa mkali huku maafisa wa GSU, wale wa kawaida na utawala wakishika doria.
You have a dispute at the desk where you are.
Ni maajenti wa vyama mbalimbali wanaohusika kwenye kesi hii, maafisa wa tume huru ya kusimamia uchaguzi na mipaka
And impartially do justice in accordance with the Constitution as by law established.
Na wale wa mahakama walioruhusiwa kwenye shughuli hii. Maajenti wa Muungano wa Mageuzi na Demokrasia CORD na AfriCOG waliapishwa kwa shughuli hii muhimu. Hali kadhalika, maajenti wa Muungano wa Jubilee na wale wa tume ya IEBC pia wakafuata mkondo huo. Hatua hii inajiri baada ya mahakama ya juu zaidi kuamuru kukaguliwa upya kwa vituo 22 na pia kukaguliwa upya kwa fomu za 34 na 36 kwenye uchaguzi uliokamilika hivi karibuni. Ni hatua ambayo huenda ikatilia uzito ushahidi wa wanaCORD kulingana na maamuzi au uamuzi utakaotolewa hapo kesho mwendo wa saa 10.
Shall be a retallying of the presidential votes in the following 22 polling stations.
Aidha, Jaji Wanjala aliamuru matokeo ya vituo 22 vilivyotumiwa kupiga kura yawasilishwe kwenye kitengo cha usajili cha mahakama ya juu zaidi.
The scrutiny will aim at establishing the accuracy or otherwise of the total tallies of the presidential vote as indicated on the Forms 34.
Huku Jaji Mkuu Willy Mutunga akikariri kuwa mahakama hiyo itazingatia sheria bila kuegemea upande wowote ikifanya uamuzi.
This court understands that as a final arbiter, the impact of its decision will extend beyond the parties in the petitions and will shape our society and affect our everyday life. This is not a light obligation, but we are ready to discharge it.
IEBC ilitangaza Uhuru Kenyatta kuwa mshindi wa uchaguzi mkuu tarehe 4 mwezi Machi, tangazo ambalo sasa linaweka mahakama kwenye kioo. Uamuzi wa mahakama ya juu kati ya mibabe wawili kwenye uchaguzi mkuu mwaka huu unatazamwa kama mtihani mkubwa kwenye idara ya mahakama inayojivunia kufanyiwa marekebisho. Shisia Wasilwa, Citizen Nipashe.